Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, hatuna budi ya kumzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, ambaye anazidi kutujalia neema na kila siku na uzima. Alhamdulillah rabbil alamin. Leo ndugu zangu Waislamu na msiokuwa Waislamu, nina jambo moja ambalo najiuliza sana na kutafakari sana, kwa sababu nimekuwa nikiona kwa wenzetu upande wa pili, kila mmoja ana maoni yake anayojua yeye. Sasa ili jambo mimi kama mimi linanishangaza kidogo. Juzi kuna mchungaji mmoja nilikuwa nikizungumza naye katika simu, ni mchungaji hasa na ana kanisa lake mahala fulani na jina lake ni fulani. Sasa yule nilikuwa nafanya naye mazungumzo ya dini. Yule mchungaji nikamuuliza swali, nikamwambia, bwana mchungaji, vipi wewe unavyomfahamu Nabii Isa au Yesu kwa ninyi mnavyomuita? Akaniambia, kwanza kijana, huyo mtu unapaswa umtaje kwa heshima. Unapaswa umtaje kwa heshima zote. Nikamwambia, ni sawa, napaswa nimtaje kwa heshima. Nimtaje vipi? Akaniambia, kwanza huyo mwenyewe mnayemuita Nabii Isa huyo ambaye sisi tunamuita Yesu, cha kwanza kijana, unatakiwa ujue kwamba Yesu ni Mungu. Umefahamu? Yesu ni Mungu. Yaani wakati nafanya naye mazungumzo aliniambia hivyo. Sasa kidogo na kulikuwa na tatizo la mtandao, nadhani kulikuwa na tatizo kidogo la mtandao, simu imekata. Akanitumia message kama unavyoiona hapa, akaniambia Yesu ni Mwenyezi Mungu. Yaani Yesu ni Mwenyezi Mungu alivyosema, kama unavyoona katika hiyo message. Sasa nikashtuka kidogo, ikabidi niongeze salio chap chap, nikampigia simu. Nikamwambia, ndugu yangu, wewe unasema Yesu ni Mwenyezi Mungu kivipi? Ina maana Mungu ni mwanadamu? Akaniambia Mungu ana uwezo wa kufanya chochote. Nikamwambia yes, of course, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile, chochote kile ana uwezo wa kukifanya. Lakini Mungu sio mwanadamu na wala huwezi kumfananisha na mwanadamu. Akanambia hapana kijana, Yesu ni Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Wallahi ni mtihani mzito sana, ni mtihani mzito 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 mzito. Najua wapo Wakristo wengine ambao wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, japokuwa sio sahihi, lakini wapo wengine aswa tena wengine bora angekuwa hata muumini. Mwingine ni kama huyu nilikuwa nazungumza naye, yeye ni mchungaji kabisa, alafu anakuambia Yesu ni Mungu. Yaani Yesu ni Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Ndugu zangu, mmefikia huko? Mmefikia kusema kwamba Nabii Isa ni Mwenyezi Mungu? Subhanallah. Wallahi ile siku ya mwisho atakuja na kuyakana yote mnayosema. Sasa mimi na maswali madogo ya kujiuliza. Yeye ndo kashasema hivyo. Ina maana yule ni mchungaji, ina maana ana watu zaidi ya 2000, 3000 mpaka 5000, hata watu zaidi ya 10,000 ambao wanaingia katika kanisa lake na anawahubiria, anafanyaje. Kwa hiyo kuna kundi kubwa zaidi ya watu 5,000 ama 6,000 au 10,000 ambao wanaamini kweli Nabii Isa ama Yesu ni Mwenyezi Mungu. Wallahi ni mtihani mzito mno. Mimi naombeni niwaambie ndugu zangu, ninyi msiokuwa Waislamu ambaye mnanitazama, ambaye mmeambiwa na kiongozi wenu wa dini kwamba Nabii Isa ni Mwenyezi Mungu, hilo jambo sio sahihi, na tena mumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa kusema hivyo, kwa sababu Mwenyezi Mungu sio mwanadamu. Kwa sababu jamaa anasema Mungu anaweza kufanya chochote. Sasa nikamuuliza swali kwamba ndiyo kweli Mungu anaweza kufanya chochote. Sasa kile kipindi ambapo alikuwa kwenye tumbo la mama yake kwa muda wa miezi 9, japokuwa ninyi katika Bible yenu inasema kwamba Nabii Isa Mama Mariam alipata mimba mwezi wa 6, alafu mwezi wa 12 tarehe 25 akajifungua. Yaani miezi 5 na siku 25, jambo ambalo haliko sawa, umefahamu eh? Sasa tusizungumze huko, itakuja mada nyingine ambayo itakuja kuzungumzia kuhusiana na hayo mazazi yake, namna watu wanavyoelezea katika Bible ilivyokuwa na ni vitu ambavyo sio sahihi. Sasa kwa kile kipindi ambacho alikuwa kwenye tumbo la mwanamke, ule muda wa miezi 9, Mungu alikuwa ni nani kipindi hicho?
Yaani dunia ilikuwepo tu, haina Mungu. Hivi jambo linaingia akilini ndugu zangu, nyinyi mwenyewe mtazama. Mimi linaingia akilini hata kidogo yani. Kwa muda ule wa miezi 9 Mwenyezi Mungu alikuwa ni nani? Kama mchungaji anasema kwamba Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa huo muda ambao alikuwa tumboni, kwa huo muda wa miezi 9, Mungu alikuwa ni nani? Mungu alikuwa ni nani? Na swali jingine la kujiuliza, nilimuuliza pia kwamba kama Mungu alikuwa tumboni, kama na Nabii Isa ndo alikuwa ndo Mwenyezi Mungu. Haya, kipindi alipotaka kusulubiwa, akaomba dua, akamwambia akaomba maombi, akamwambia Mwenyezi Mungu, naomba uniondoshee kikombe hichi. Umefahamu? Akaomba dua kwamba Mungu, naomba uniondoshee kikombe hichi. Sasa ni Mungu yupi ambaye alikuwa anamuomba ingali na yeye, kama kwa madai yenu nyewe mnavyosema ni Mungu, ni Mungu yupi ambaye alikuwa akimuomba? Pale alipojaribiwa na shetani, alipandishwa akaonyeshwa miliki zote za dunia, shetani akamwambia, ikiwa kweli wewe ni mwana wa Mungu, jitupe chini, maana Mungu ataagiza malaika akudaki. Yaani yeye mwenyewe shetani alikuwa anajua kwamba yule Yesu sio Mungu. Sasa yeye mpaka shetani anajua kwamba Yesu sio Mungu. Wewe mwanadamu ambaye umeumbwa, maana shetani kaumbwa kwa moto yule, umefahamu? Umeona yule kaumbwa kwa moto. Sasa yeye anajua kwamba Nabii Isa au Yesu sio Mwenyezi Mungu. Kwa nini amwambie kwamba Mwenyezi Mungu ataagiza malaika waje wakudaki? Kwa hiyo kwamba hata shetani yeye anajua kwamba Yesu sio Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi viongozi, ninyi naombeni msilishe watu matango pori. Yaani muache kabisa kuwalisha watu matango pori. Yesu hakuwa Mwenyezi Mungu na Yesu sio mwana wa Mungu. Hilo jambo naombeni mliweke hivyo akilini mwenu. Huyu mtu nataka niendelee kufanya naye mazungumzo, nione fikra zake zipo vipi. Huenda fikra zake ni ndogo sana, na naamini baina mazungumzo yangu mimi na yake huenda tukaenda kukomboa watu zaidi ya 10,000 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa ndugu zangu Waislamu, naombeni mniombe dua. Huyu mchungaji sitamuacha, nitafanya naye mazungumzo mpaka kieleweke. Yaani mpaka nibadilishe akili yake ambayo so maana mimi kubadilisha siwezi. Yaani mawazo yake ambayo anaamini kwamba Yesu ni Mungu, kuyaleta sasa aamini kwamba Yesu hakuwa Mungu, na ajue kwamba Yesu au Nabii Isa ni nani, aliletwa kwa ajili gani na alikuwa ni nani. Kwa hiyo nitafanya naye mazungumzo na update zote zitakuja hapa katika YouTube channel yangu ya Dar Digital. Naomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Dar Digital na kushare kwa watu wengine wapate kuendelea kujifunza, kwa sababu ni mtihani mzito sana kusema Yesu ni Mungu. Subhanallah, ni mtihani mzito sana. Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni hivyo, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Tutaonana katika kipindi kijacho inshallah.